Hello, how are you? Leo tutajifunza katika sehemu ndogo hapa ambayo jana tulijifunza ile hatua ambayo tuliiona. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuanze sehemu ambayo tunapaswa kuanza. Sehemu ya kwanza kabisa ni kama inavyoonekana hapo juu. Kama inavyoonekana hapo juu, sehemu ya kwanza tunasema ni reflexive pronouns, viwakilishi vya nafsi. Kumbuka bado tupo kwenye pronouns. Kwa hii ni sehemu nyingine ya pronouns. So, sehemu ya kwanza tuliojifunza jana ni ile sehemu ambayo tulijifunza personal pronouns zote tulimaliza aina zake. Tulimaliza personal pronouns, tukamaliza possessive. I think kitu kama hicho. Sasa leo tutajifunza kuhusiana na reflexive pronouns. Sasa kuwa makini. Kwenye reflexive pronouns tunasema ni viwakilishi vya nafsi. Nafsi ni zipi? Eh? Do you remember what is the reflexive pronouns? This is what we learned on yesterday. Tulijifunza jana viwakilishi vya nafsi. For instance, there is she, kuna she, kuna he, kuna we, kuna they, kuna it. I mean in singular and plural. Labda ni jina la mtu mmoja ama majina watu wawili. Moja manake ipo kwenye umoja, singular, kwenye wingi ipo kwenye plural. So yesterday tulisoma kuhusiana na zile aina za pronouns, okay? So kwenye aina za pronouns tulijifunza vingi sana. Mojawapo ni you, wewe, she, yeye lakini wa kike, he, yeye lakini wa kiume. And also we learned about the all, I mean all pronouns, personal pronouns, subject pronouns and objective pronouns tulijifunza jana. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuangalia sehemu nyingine ambayo ni reflexive pronouns. Kwenye reflexive pronouns ndio mtu unakuta anasema, mfano anasema mimi mwenyewe, yeye mwenyewe, wao mwenyewe. Nani kafanya hii kazi? Atasema kwamba nimefanya mimi mwenyewe. Yes, nimefanya mimi mwenyewe. Tumefanya sisi wenyewe. We have done ourselves. Yes, we are here ourselves. We have done that one ourselves. That's what we call a reflexive pronouns. So tuangalie mifano ya reflexive pronouns. After there we are going to see the an examples. How can you use these reflexive pronouns? So kwa makini angalia hapo juu. Ya kwanza ni myself. What? Myself. Myself means mimi mwenyewe. Let me zoom this so that you can see the way I jinsi ninavyosema. Ni zoom vizuri uione. Sasa nimekuambia kwamba ya kwanza ni nafsi ya kwanza ile ambayo unakumbuka personal pronouns kwenye singular tumejifunza I. Kama unakumbuka nimekuorodheshea I, nikaja you, nikaja yeye ambao ni she, he au it. This in case of singular, okay? Kama unakumbuka. Sasa kwenye plural nikakuandikia you, nikakwambia we, you, they. Okay? Sasa tuanze na kwanza I. I, mimi. Kwenye I manake ni mimi. So mimi kwenye phrase tunasema ni umimi, ubinafsi, ile unafsi. Wewe unapenda kuwa nafsi. Sasa utasema hivi, mimi mwenyewe, myself, myself, mimi mwenyewe, myself. Ya pili tutasema you. You, mfano wewe, tunasema ni ya kwako mwenyewe, ya kwako mwenyewe, you, yourself, yourself, ni ya kwako mwenyewe, ya kwako mwenyewe. Ndio tunasema kwamba yourself ni hiyo kama inavyoonekana hapa, nitakuonyesha muda si mrefu. Nyingine tunasema kuna he, she na it. E ni is, e, I mean is, okay? Is, H I S. Na she inabadilika na kuwa as, herself. I am sorry, herself. Na hiyo e inakuwa himself, himself. So, Na it inakuwa itself kwa sababu ni ya mimi mwenyewe. She inakuwa herself, yeye mwenyewe. Lakini kama ni he ambayo ni mwanaume, yule mwanaume ambaye inasimama kama mwanaume tunasema himself, yeye mwenyewe, lakini wa kiume. But also tuna we, we ni sisi. Kwa hiyo kwenye we tunasema ourself, ourself, sisi wenyewe. You, ninyi, ninyi, you tunasema yourself, nyinyi wenyewe. And also we have they. They unaweza kusema themselves. Themselves ina maana ya kwamba ni wao wenyewe, wao wenyewe, themselves. Okay, so let me show you here. Let me show you so that you can see very well. Angalia hapo juu. Hapo nimekuandikia mifano ambayo nilikuwa nikikuelezea hapo. Kuna myself, the way you see, also we have mimi mwenyewe. Umeona yourself, yourself jinsi inavyoonekana hapo, manake ni wewe mwenyewe. Sawa, yourself, yourself ni wewe mwenyewe. Himself ni yeye mwenyewe, lakini ni male, it is male, male, it male, male ni mwanaume, usimama badala mwanaume. Himself, yeye, yeye mwenyewe nani? John. Yeye mwenyewe nani? Mohamed. Herself manake ni yeye mwenyewe, lakini wa kike, female. Sawa? Mfano Asha, Asha mwenyewe, Asha herself, herself yeye mwenyewe, lakini mwanamke. Itself ni yeye, yeye mwenyewe, yenyewe, yenyewe ni kitu ama wanyama. Sawa? Lakini pia we have ourself, manake sisi wenyewe, sisi wenyewe, ourself. Lakini yourselves ni kwenye plural. What? Plural, kwenye wingi unasema ni nini? Ninyi wenyewe. Themselves ni kwenye nini? Ni kwenye themselves, hii tunasema ni wao, lakini ni kwenye wingi. Wao kwenye nini? Kwenye wingi, themselves, wao wenyewe, wako wawili au watatu. Sasa tuangalie mifano mingine hapo jinsi inavyokuwa. Mfano mwingine ni kwenye relative pronouns. Relative pronouns. Mfano kwenye relative pronouns ya hapa tutasema kwamba ni viwakilishi vinavyohusisha. Mfano tutasema nani aliyekwambia uje hapa? Ni nani aliyekuleta? Ni nani aliyekushauri? Kipi sasa? Kipi unakipendelea? Umeona eh? Kwa hapa tunasema labda kipi unakipendelea haswa. Sawa. So ndo tunakiangalia hapa. Sasa angalia hapo hivi kwa makini, alafu then utaniambia. Ya kwanza kabisa ni hiyo ambayo unaiona hapo juu. Kuna who, who. Niangalie jinsi ninavyotamka. Who, who, ambaye, lakini ni mtu, sio ng'ombe, sio mawe, sio mtu, sio mti, ni mtu. Who, ambaye. Tunaye whom, ambaye, kufuatia kitendo. Tutaenda kuangalia mifano jinsi ambavyo inafanya kazi, okay? Lakini pia tunaye whose. Whose ni ambaye hana. Whose, ambaye hana. Okay? Lakini which ni ambayo ama vitu, kitu ambayo, labda ng'ombe ambayo umemwona ng'ombe au umeona mbuzi ambao, vitu kama hivyo, tutaviangalia mifano. Lakini pia tunayo that. That ni ambaye, lakini ambayo. When ni ambapo, when wakati, why ni kwa nini, lakini whomsoever, whomsoever ni yeyote, formal, lakini tunayo whichever, lolote kati ya, lolote kati ya, That's we call whichever. Sawa. Lakini pia tunayo interrogative pronouns. Tunayo interrogative pronouns. Interrogative pronouns ndio tutaiangalia hapa muda si mrefu. Sawa ha?